Speed and acceleration. Grace for speed and acceleration. Put it in the chat. Hashtag grace for speed and acceleration. I have a request for you. Kindly share with a page, share with a group, share on your status. Tell your friends that we are live, and I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Let us pray because of the service of tonight. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before thee, my Father, my glory. We pray for the move of the Spirit concerning nation. Wacha tukakosekana ukaweza kuonekana. Katawale kwa ibada ya jioni ya leo. Kavunja vunja minyororo, mfalme wa wafalme Rabi, kaponye walio wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. La baroshke kabadaia la proshke skaiva karoskeria rasuba devada tepata tefrokalida deluveria ankrida balosiza paraduzia sozema. We pray, Father, my glory, in this 25th day of our 40 days of glory and fire, may be an evening of visitation for somebody. In the mighty name of Jesus Christ, we declare and decree that no weapon raised against our lives, no weapon raised against Palace of Grace, no weapon raised against our health is ever going to prosper. Katawale, my Father and my God, iliakuza da para diatadaba yaraboske kerebe da kushikilia. Come and do what only you can do. May it be known in this hour that you are together with us because of what you are going to do. Kaachilia neema na kibali chako, kavunja vunja kila minyororo katika jina la Yesu Kristo. And it is in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit do I pray. And somebody shout amen.
Amen. Amen.
Amen.
My topic tonight is grace for speed and acceleration. This is day 25 of our 40 days of glory and fire. Praise the name of the living God.
Amen.
There are things I want us to agree. Praise the name of the living God. That we don't achieve in 2026 what God has planned for us to achieve in 2025.
Amen.
Kuna mambo nataka tukubaliane kwa ibada ya jioni ya leo tukiongelea grace ya speed na acceleration, ya kwamba hatuta achieve ile mambo tunafaa kuachieve mwaka wa 2025, hatutai achieve mwaka wa 2026 katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Ya hii mwaka na ikatimia huu mwaka, ile maroho ya delay, praise the name of the living God,
Amen.
Amen.
yenye inafanyanga tuna carry forward, praise the name of the living God, ndio
Amen.
Amen.
nataka tunyamazishe katika jina la Yesu Kristo. I tell your neighbor tonight,
Tonight.
Tonight.
you must come out of your comfort zone. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. I want us to make a prayer today that if there is anything on our path that can stop us from achieving what we are supposed to achieve, that God will remove it.
You are.
Kama kuna chote iko kwa barabara yetu ambayo inaweza kutuzuilia tusiachieve kile Mungu amepanga tuachieve mwaka huu, na Mungu akaiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
I praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
You cannot accelerate kwa barabara ambayo kuna vitu kwa barabara.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
The only things that can stop you from accelerating in a highway is if there are things on the road.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes,
Oh yes.
Ukiwa kwa highway, kuwe na vitu kwa barabara, kuwe na watu kwa barabara, kuwe na magari kwa barabara, hauwezi accelerate.
you are.
I praise the name of the living God. I
Amen.
Amen.
don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Yes, you are.
Have you ever seen how some drivers speed when the road is smooth and clear from other cars? Ushaipatana na shadow akiwa ameshika steering na kwa barabara hakuna magari, venye anafinyaga mafuta. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Leo nataka tutangaze chochote kinaweza kutuzuilia kuspeed kikaondolewa kwa barabara
Oh yes.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chenye kimeishi kusimama on our path,
Amen. Oh yes.
Yes.
may it be lifted today in the mighty name of Jesus Christ.
In the name of Yes.
Nataka ukajiekelea mkono kwa kichwa na ukatangaza, sitazuiliwa mara tena katika jina la Yesu Kristo. Kama madhabahu hatutazuiliwa mara tena in the mighty name of Jesus Christ. What causes cars to slow down is jam from other cars. But even in jam, praise the name of the living God, there is something I've realized.
Amen.
There are cars with sirens. Praise the name of the living God. Na sio lazima hiyo gari ikuwe ni ambulance.
Amen.
Sio lazima ikuwe ni ya askari. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Kuna zingine zinakuanga na siren, zinabebanga delegates, zinabebanga waheshimiwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati siren inawashwa namna hii, praise the name of the living God, hizi magari zingine zinatengeneza njia, zinaanza ku create space, ndio hii gari iko na siren iweze kukimbia.
Amen.
Siku ya leo tunawasha siren, kila gari ziko mbele zetu zikaanza kutengeneza njia, kwa sababu issue yetu ni emergency.
Amen. Amen.
Tumesubiri kwa miaka mingi, lakini siku ya leo tunatoka kwa ibada ya jioni ya leo na majibu ya maombi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Jioni ya leo tunawasha siren na gari zikatengeneza njia.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We have been stopped for many years But in 2025, by the grace of God, will not be stopped. I praise the name of the living God.
Amen.
Protocols will be broken for you to accomplish your dreams. A season will be entered for you to become. I praise the name of the living God.
Amen.
Even the weather will realign for you to triumph unhindered. I praise the name of the living God.
Amen.
Kuna weather inaweza zuilia. Praise the name of the living God. Wewe kufika mahali fulani, especially when you are doing flights. There is a weather inaweza kuwa ndege ikose kuinuka, ikose kupaa. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Na kuna watu wamekwama, wamekwama juu ya seasons, wengine season imekuwa affected na weather, lakini kutoka siku ya leo hata hali ya anga itabadilika, ndio iweze kukufavor, ndio usizuiliwe mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes, you are. Amen. Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Some of us have been moving too slow. The risk of moving too slow is one. Every other driver overtakes you. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwani wewe huchoki kuovertakiwa? Praise the name of the living God.
Amen.
Kwani wewe huchoki kuovertakiwa? Praise the name of the living God. Ushaiona mzazi amebeba watoto and then wana overtakiwa na gari ya kwanza, ya pili, kijana anauliza mzae, kwani wewe sio dereva kama wale wengine? Praise the name of the living God.
Amen.
Sasa inabidi mzae aongezee speed, si juu ya kitu kingine ndo asichome. Praise the name of the living God.
Amen.
Ambia jirani yako umekuwa ukienda pole pole sana, ongezea speed kidogo. Praise the name of the living God. Jioni ya leo we are coming out of our comfort zone.
Yes.
We must accelerate in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata unapanga naolewa this year, naolewa. Praise the name of the living God. Ndio kunakuwa na harusi lakini sio yako. Praise the name of the living God. Hiyo roho tumekataa.
Amen.
Praise the name of the living God. Unaenda unapatana na stall mahali unasema nataka kuweka duka, nataka kuweka butchery hapa. Praise the name of the living God.
Amen.
Penye ulikuwa umemulika na ukasema unataka kuweka butchery, unapitia 2 weeks later unapata ndio pamewekwa butchery lakini sio wewe umeweka. Tumekataa na roho ya kuovertakiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mzae, kwani wewe sio dereva kama wale watu wengine? Praise the name of the living God.
Amen.
Ambia jirani yako finya mafuta kidogo.
Tia mafuta kidogo.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Secondly, you risk missing your timing. Praise the name of the living God.
Amen.
If your flight is 2 p.m., once you miss the check-in time, you risk missing your flight. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Shida ya kuslow down inaweza tuma kitu ya kwanza unaovertakiwa na karibu kila mtu. Number 2, praise the name of the living God.
Amen.
You risk missing your timing. Praise the name of the living God. Na baraka za Mungu zinakuanga na timing.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kila mtu anakuanga na season yake. Praise the name of the living God. Kama wewe ni wa kubarikiwa season ya maharagwe, ukimiss timing yako, I praise the name of the living God, you'll wait for a very long time for that season to come again.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama wewe ni wa kubarikiwa season ya mahindi, if you miss your timing, you'll wait another very long time for your season to come back again.
Amen. Amen.
How I pray from today, may we never miss our timing. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Wale walifanya biology, praise the name of the living God.
Amen.
Kuna pahali ilikuwa inafika and you will study about the fertility cycle of a woman. Praise the name of the living God.
Amen.
Na unapata watu wanafanya timing. Wakati huu, praise the name of the living God, ni kijana by the grace of God.
Amen.
If you miss your timing, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. You also miss the blessing that was to come with the timing.
Oh, yes.
How I want us to pray tonight ni tuambie Mungu, may we never miss our timing in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes.
Hiyo Mungu amepanga, hiyo wakati Mungu amepanga, na kulingana na kujipanga kwako, naomba, praise the name of the living God, plan yako kama human na plan ya divinity zikaandamana, praise the name of the living God, na ukapokea ile baraka Mwenyezi Mungu ametayarisha.
Amen. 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 Hallelujah.
Let us celebrate Jesus.
Amen.
Somebody needs to get tired of being overtook and also overtake. Praise the name of the living God.
Amen.
You can never overtake when you are moving slowly. Lazima uspeed kidogo. Lazima ukanyage mafuta kidogo. Praise the name of the living God.
Amen.
For you to speed, let alone talk about overtaking, you must have guts. Praise the name of the living God.
Amen.
You must be a man of courage. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana, I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Unajua kuna watu wana speeding ama gari ikiwa mbio, tumbo inajaa maji. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Lazima uwe mtu wa guts Kuovertake, praise the name of the living God.
Amen.
Because you can never overtake from a comfortable speed. Lazima uongeze speed kidogo. I praise the name of the living God.
Amen.
Leo tunatoka comfort zone. Juu kuna kitu Mungu anataka tukapokea katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Kama uko na phobia ya speed, praise the name of the living God.
Amen.
Gari ikimbia unasikia kutapika. Chenye utakuwa, praise the name of the living God. Hata kuruhusu ukae kwa steering wheel. You already ushaband. Praise the name of the living God. Steering inapatiwa shadow, wewe unaenda back left, ama inapatiwa wini, wewe unaenda back left. Hakuna mtu tunaacha. Lazima tusonge sisi wote. Praise the name of the living God. And we must move speedily. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Na hata kama uko na phobia, chenye kuruhusu ni ukae kwa steering. Phobia imeshatuma ubant. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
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 Hallelujah.
Amina.
Na korwo ni wetigirite mahenya. Praise the name of the living God. Tafadhali oha mũcibi. Funga safety belt. Praise the name of the living God. Juu leo tunaenda speed. Praise the name of the living God.
Amen.
Number 17, 1, 1 to 5 and 8 to 9. God spoke to Moses, speak to the people of Israel, get staffs from them, 12 staffs in all, one from the leader of each of the ancestral tribes. Write each man's name on his staff. Start with Aaron, write Aaron's name on the staff of Levi, and then proceed with the rest, a staff for the leader of his ancestral tribe. Now lay them out in the tent of meeting, in front of the testimony where I keep appointments with you. What will happen next is this. The staff of the man I choose will sprout. I'm going to put a stop to this endless grumbling by Israel against you. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakaitwa clans zote za Israeli. Na kila clan ilikuwa inafaa kuleta a rod. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu yangu inaitwa Flames on Fire, na itanga a rod that is on fire. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutajua kwa nini naitanga a rod that is on fire. Walilota mti inakaa kama hii microphone. Praise the name of the living God. Zote ni 12. Zote zimeshehua. Praise the name of the living God.
Amen.
Zimekatwa pande zote mbili. Alafu Moses akaziacha kwa madhabahu. Praise the name of the living God. Na Mungu amemwambia what to expect. Akaambiwa ile ita sprout. Praise the name of the living God. Itanyamazisha hiyo grumbling yenye imekuwa Israeli. Praise the name of the living God.
Amen.
Moses walked into the tent of the testimony the next day and saw that Aaron's staff, the staff of the tribe of Levi, had in fact sprouted buds, blossoms, and even ripe almonds. Moses brought out all the staffs from God's presence and presented them to the people of Israel. They took a good look. Each leader took the staff with his name on it. Praise the name of the living God.
Amen.
Ziliwekwa staff 12. Lakini kuna neema ilikuwa juu ya staff ya Aaron. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says the following morning. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati Moses alienda the following morning kwa ile tent ya testimony, akapata rod ya Aaron already imesprout. I praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi sijui plant yenye ina huanga ina blossom, ina sprout na inatoa matunda na one night. Praise the name of the living God. This is the first illustration of speed in the Bible.
Amen.
I praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. One night, the following day, you plant today, the following day we are talking about harvest.
Amen.
We are talking about almonds. Praise the name of the living God. From a rod that was dry.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In the same way the rod of Aaron blossomed overnight, shame will be turned to glory in a night. Praise the name. Kuna watu watanisikia. In the same way the rod of Aaron ili blossom na usiku moja, na Mungu akaondoa aibu na ikaibadilisha, akavalisha crown ya utukufu kwa usiku moja katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
It takes months to harvest anything. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Amen.
From a seed ambayo ulipanda, inachukuanga miezi ndo uweze kuharvest. I praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. But in Aaron's case, it took a night, praise the name of the living God, to get results.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tonight nataka tutangaze baraka ambazo zingechukua miaka na zikachukua masaa na zikachukua masiku na zikachukua wiki katika jina la Yesu Kristo.
Jesus' name. Jesus' name. Amen.
There are margins of profits that take years to achieve. But by the power of the prophetic, we will do it in a night. Profit tunatengenezanga kwa miaka.
Profit tunatengenezanga kwa miezi. Praise the name of the living God.
Amen.
In a night, praise the name of the living God. May God compress our results na akaweza kuwapatia katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
It doesn't matter for how many years you have waited for a child.
Amen.
Your barrenness ends tonight in the mighty name of Jesus Christ. May the same grace that gave Aaron results in a night grant you the answer to your prayers tonight in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo neema yenye ilifanya Aaron akapokea results kwa usiku moja na ikakupatia majibu kwa usiku moja katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Umekuwa disappointed na relationships hadi unaona ni kama umebant kwa life. But tonight I have good news for you. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yesu.
Umeweka biashara zikiwa zinaanguka hadi unaona ni kama umebant. Praise the name of the living God.
Amen.
But I have good news for you tonight. Praise the name of the living God.
Amen.
Ya kwamba usiku wa leo ni usiku wako wa kukumbukwa. In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama haujui ya kwamba kuna Mungu hubadilisha ushuhuda wa mtu in a night, already umebant. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yesu.
Kama uamini kuna grace inaitwa speed na inaweza fanya mtu apate results za miaka in days, already umebant. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody tonight. Kama uamini Mungu anaweza fanya ukuwe wa kwanza kufanya hiyo imeshinda wengine kwa familia yenye already, kwa familia yenyu. Praise the name of the living God.
Amen.
Already umefanya nini? Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Oh yes.
Kama uamini eti Mungu anaweza fungua mlango uingie ndege, hata kama wazazi wako walionea kwa picha, already umebant. Praise the name of the living God.
Amen.
Na mimi sitaki mtu wa bantu siku wa leo. Praise the name of the living God.
Amen.
We are a chosen generation. We are a royal priesthood. Praise the name of the living God. There is something about us where others have failed, we succeed.
Amen.
Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
It doesn't matter how many people have failed. Praise the name of the living God. But our case, our results must be exceptional in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Let us worship.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Praise him. Mbona mnataka tu band?
Zako ziwe.
Mbona mnataka tu band? Mbona mnataka tu band? Praise the name of the living God.
Amen.
When you are a steward, kuja hata upate inaendelea, unakimbilia microphone. Praise the name of the living God. Usiruhusu to band. Praise the name of the living God.
Amen.
She is singing very well, lakini anahema juu hakuna backup. Praise the name of the living God. Na huu mwaka hatuta band. Praise, tumekataa kuband. Praise the name of the living God.
Amen.
2 Kings 4:24. Then she saddled a donkey and said to her servant, drive and go forward. Do not slow down the pace for me. The pace for me unless I tell you. Praise the name of the living God.
Amen.
This is a Shunammite woman. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto wake ambaye aliambiliwa na nabii amefika pale ameanza kuumwa na kichwa alafu amekufa. Praise the name of the living God.
Amen.
Alienda akamlaza kwa ile kitanda alikuwa ametayarishia nabii, alafu akuja akakalia gari ya punda, akaambia mwenye alikuwa anaiendesha, nataka ukimbie, I want you to pace na usi slow down hadi nikwambie.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Siku ya leo kuna speed nataka tuende nayo.
Amen.
Speed inakaa ya kukimbizwa. Ni kama kuna kitu inatupeleka mbio. Nitakwenda kido kiratoheka. I praise the name of the living God.
Amen.
In her situation it was a matter of life and death.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
Ushaiona venye mtu kimbia akiwa na mtoto mgonjwa, because anajua the healing of this child depends on how fast they run. Praise the name of the living God.
Amen.
Tonight our speed must change.
Yes.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
Lazima pace ibadilike katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor tutaenda mbio. Ni kama watu ambao wanakimbizwa.
Tutaenda mbio. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
2 Kings 9:20. The watchman reported, he came even to them and he did not return. And the driving is like the driving of Jehu, the son of Nimshi, for he drives furiously. There is something about the son of Nimshi ambaye anaitwa Jehu. Akiendesha farasi, anaendaga furiously. Kwa hivyo wakati watchman aliuliza, alisema venye alienda sikumuona clearly, lakini mbio yake ni kama ya Jehu son of Nimshi. I praise the name of the living God.
Amen.
Wakati kulikuwa na delay wali notice. Praise the name of the living God.
Amen.
Hata wakati wa speed lazima wa notice ya kwamba kuna kitu imebadilika. I praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Hallelujah. From today it will not be business as usual.
Amen. Amen.
Something must change. Tonight I declare the grace for speed and acceleration in the mighty name of Jesus Christ. Jehu had a way of driving. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Yes, you.
Kutoka siku ya leo, hata see they will know us with a certain way of driving. Praise the name of the living God.
Amen.
I declare the grace for divine acceleration.
Amen.
Praise the name of the living God. Roho ya kudate miaka 5 ni kama presidential term, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God.
Amen.
Do you know 3 months are more than enough for you to know each other? Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Niĩ ndatetia neema. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiangalia nyuma, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu watudanganyana siku yao ya harusi. Tumedate for 3 years ndio asionekane ni kama wamedate a shorter time. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeitisha grace ya speed na acceleration katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Before we talk about the keys to speed, I want us to worship. I want us to worship. And I know God is going to bless us.
Thank you, Jesus. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Mwambie utukufu, utukufu na heshima Bwana, oh, ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Mwambie utukufu, utukufu na heshima Bwana, oh, ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana, oh, ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana, oh, ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa.
Keys to speed. Number 1, destiny helpers. Destiny helpers. Praise the name of the living God.
Amen.
They either pull you. They either pull you. Praise the name of the living God. This is the work of destiny helpers.
Amen.
Wanakuvuta, wanakuvuta. Na wakiona hausongi, praise the name of the living God, wanakusukuma.
Amen.
Kwa hivyo wanaweza kuvuta ama wakusukume. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Gatekeepers pull you. Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Gatekeeper kushika na mkono, anakupull. Praise the name of the living God.
Amen.
Ana make sure umesimama na miguu yako. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Kama kuna kitu ambayo inakuanga ni difficult kutengeneza, ni kitu inaitwa track record. Praise the name of the living God. And in this life there are people who are already at the gate.
Amen.
Praise the name of the living God. So akikushika mkono, anakupatia track record yake, anakupatia experience yake. You ride on those shoulders. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna process amekukatia. Praise the name of the living God. That is pulling you. Praise the name of the living God. Resources, I mean, praise the name of the living God. Even they may even invest even financially. Praise the name of the living God. Yeye akianzia biashara alikuwa na struggle zake. Praise the name of the living God. Pengine hata alianzia na pesa kidogo sana. Wakati wewe unaanzia, praise the name of the living God. Let me tell you something. What was the problem in your gatekeeper was the capital. But ukipata favor na huyu gatekeeper, when it comes to you entering business, capital will not be a problem to you. Hallelujah.
Amen.
Along the way, before biashara isimame, kuna mistakes alifanya. I assure you one thing, gatekeeper kushika mkono, zile mistakes alifanya wewe huwezi fanya. Praise the name of the living God. Because atakuonyesha.
Amen.
Praise the name of the living God. Akwambie kwa hii biashara watu wangukia hapa.
Amen.
Kwa hii biashara watu gongewa hapa. Praise the name of the living God. How I pray from today, upepo ikaanza kublow gatekeepers in your direction.
Amen.
Walio na baraka yako, arĩa mena ũteithio waku, Ngai anjie kũmapull in your direction in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God.
Amen.
May God birth destiny connections that will pull or push you to achieve destiny. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody tonight. Mungu akaanza kuinua divine connections. Praise the name of the living God. Na akaanza kutuma usaidizi.
Amen.
Kona zote zinatoka upepo katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Hawa gatekeepers ndio tunaitanga men of access ama men of influence. Praise the name of the living God. 2 Samuel 9:3. Praise the name of the living God. And the king said, is there not still someone of the house of Saul that I may show kindness of God to him?
Amen.
Ziba said to the king, there is still a son of Jonathan, he is crippled in his feet. The king said to him, where is he? And Ziba said to the king, he is in the house of Machir, the son of Amiel, at Lodebar. Then King David sent and brought him from the house of Machir, the son of Amiel, at Lodebar. And Mephibosheth, the son of Jonathan, son of Saul, came to David and fell on his face and did obeisance. And David says, Mephibosheth. And he answered, behold your servant. And David said to him, do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan, and I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat of my table always. And he did obeisance and said, what is your servant that you should look upon a dead dog such as I? Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna kijana anaitwa Mephibosheth. Praise the name of the living God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba alipata uwete wakati alianguka akiwa amebebwa na mfanyikazi. Praise the name of the living God.
Amen.
Ameishi Lodebar, na maandiko inasema Lodebar ilikuwa kijiji. Praise the name of the living God. Kilikuwa kina watu wenye wanakaa ni wale watu wamefika mwisho. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. In destiny, praise the name of the living God. Kuna agano Jonathan walikuwa wamefanya na David ya kwamba mwenye atakalia ufalme atasahau huyu mwingine.
Amen.
Praise the name of the living God. David akakumbuka covenant yake na rafiki yake anaitwa Jonathan, akauliza, je, hakuna hata mmoja anaitanishwa na lineage ya Jonathan? Nimuonyeshe tu upendo. Praise the name of the living God. Na ndivyo ikasemekana kuna Mephibosheth, lakini yako kwa kijiji cha wale watu wamefika mwisho. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Kuna watu wako kama Mephibosheth, wako kwa kijiji cha wale watu wamefika mwisho, lakini mfalme anawahitaji.
Amen.
Na siku ya leo kuna mtu anatumaniwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anakumbukwa in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight. Hallelujah.
Amen.
When I read this verse, it moves me a lot. Ukifuatilia hata Ziba mwenye alitumwa alikuwa na watoto, alikuwa na familia. Praise the name of the living God.
Amen.
Kwa hivyo angehitaji ile mchanga yenye Mephibosheth alipewa. Na hata along the way kuna wakati alijaribu kuharibu. Praise the name of the living God. Lakini baraka yenye ilikuwa ni ya Mephibosheth, hakuna venye ingeenda kwa Ziba. Praise the name of the living God. Let me tell you something.
Amen.
The blessing that has your name on it will never miss your location. In the mighty name of Jesus Christ. Let God is so faithful such that hadi ile raven. Na raven inakulanga nyama. Wakati ilitumwa ipelekee Elijah nyama. Praise the name of the living. Haikujaribu kula. Praise the name of the living God. Aliye na baraka yako na Mungu akamkosesha amani hadi akaweza kufikishia katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wanakuanga na problem. Kuna watu language yao inakuanga possessed kama language ya Mephibosheth. You're in front of a king and then anauliza mfalme, nini imetuma upate kwa kibali cha mtu ambaye hana value kama mimi, anaweza linganishwa na mbwa ambayo imekufa? That's what Mephibosheth says. Praise the name of the living God. Na kuna watu language yao ni possessed kama ya Mephibosheth. There are people milango zimefungika. Praise the name of, I said here some time back, with all due respect, kuna watu so long as watanyamaza, hata wakienda kwa interview wasiongee sana, watapata kazi. Praise the name of the living God. Juu kuna pepo tu inatembeaga wakati ameongea, ana means maneno, anaharibu kila kitu. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Hallelujah. There are people, so long as they will reduce how much they talk, hata relationships zitafanya kazi. Praise the name of the Lord. The moment anasema ni kufunguka roho, hao ndio mathokagiria kila kitu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of, I thank God. Daudi hakubali kusikia ile maneno Mephibosheth alisema. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There's something that David has mentioned. Let me read. And David said to him, do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan, and I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always. Praise the name of the living God. Nisaidie na ile meza. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Help me with that table. Nisaidie na kiti. Nisaidie na kiti. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. The glory is here. The glory is here. Isongeshe hapo mbele kidogo, isongeshe hapo mbele kidogo. Pita, nataka ukae hapa. Nataka ukae hapa. Kuja na kiti kingine hapo na wewe ukae hapo. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Huyu ni mfalme. Huyu ni Mephibosheth. Praise the name of the living God. Uwete iko wapi? Kwa miguu. Ameambiwa ya kwamba atakuwa kana mfalme wapi?
Hapo.
Kwa meza. Let me ask you something. Mtu ameketi kwa meza ya mfalme, unaweza jua ako na uwete?
Hapana.
Praise the name of the living God. Ile season tunaingia kukumbukwa na Mungu, itaficha hadi upungufu wetu, itaficha hadi uwete wetu katika jina la Yesu Kristo. Watu wameonyeshana vidole sana, watu wametusemanga sana, watu wametuinukia sana, lakini ile season Mungu anatuingiza hawatapata ya kunena katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Let us celebrate Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hey, hey, na nyinyi mtu comfortable. Hey. Praise the name of the living God.
Amen.
First one, gatekeepers, I'm a man of influence, I'm a man of access. But be a destiny helpers. Inaitangwa gifted people. They make work easier. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine fanya kazi na mtu anasahaulingi kila kitu unamwambia. Praise the name of the living God.
Amen.
Unamwambia aguze hii button. Praise the name of the living God. Umemwambia aguze specifically ya blue. Akifika hapo amesahau, akumbuki ulimwambia ya red ama ya blue. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini kuna watu wanaitangwa gifted men. They are jacks of all trades. Praise the name of the living God.
Amen.
We need them both in ministry and in business. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukipata watu naita gifted men, you are lucky. You are blessed. Praise the name of the living God.
Amen.
Gifted man unamwachianga kazi yako anaifanya kama wewe. Praise, ana make decisions kama wewe. Kukiharibika kitu, hata unakuja kuambiwa ilikuwa imeharibika akatengeneza. Praise and they are gifted men. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Sure.
Hallelujah.
Amen.
Whenever we are going, Peter ananibeba. Hiyo wakati ni pilot. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Jana ungempata huku akiwa amesweat, akiwa anafanya wiring. Praise the name of the living God.
Amen.
Gifted men. Mwathani arogocwo. Tungekuwa na stress, electrician tutapata wapi? Praise the name of the living God. Wakati fence inatengenezwa, yeye ndo anajua venye itakorogwa. Praise the name of the living God. Now imagine haujui, uko na mtu na hajui kuchanganya simiti na kokoto. Praise the name of the living God. Hata hajui zinachanganyagwa. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Gifted men are a blessing. Praise the name of the living God. Ndio maana nimewambia destiny helpers either push you or pull you.
Amen.
Praise the name of the living God. Am I speaking to somebody?
Amen. Yeah.
Sasa nikiwataja unaanza kupiga hesabu. Men of access na influence. Hawa ni wa kupush ama ni wa kupull? Gifted men, hawa ni wa kupush ama ni wa kupull?
Lakini ukitaka more on the same, enda utafute kitabu yangu inaitwa Flames on Fire. Part C, burden bearers. They come into your life not for your glory. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. They cry with you. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Unajua kwa life, in the life of everybody, kuna wakati inafikanga Mungu anakupatia neema ya kublow up. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
If you are a musician, a time will come. Praise the name of the living God. Unapata wimbo yako inachezwa kwa radio, inachezwa kwa TV. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. If you don't have people you can call genuine friends before fame, praise the name of the living God. When you get fame, all kinds of people come. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Now you may leave the seed for the chaff. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Kama kuna watu wanakuanga a blessing, ndio watu tunaita burden bearers. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Wanakuja. Wanakuanga tu nyuma yako to make sure that you never give up. Unakaa ni kama utakufa moyo. They make sure you never give up. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Akiwa amesimama hapo, hawezi rudi nyuma ya hapo. So the only way is forward. Praise the name of the living God. Unasikia umediagnosiwa na cancer, ni kama ni yeye amegonjeka. They feel your pain. They know where your foot pinches. Praise the name of the living God.
Amen.
Kama kuna watu tunafaa kuvalue ni burden bearers. Makuwa murigo waku. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody. In ministry, they make work easier. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Mtu anakuja anapata hakuna maji. Anabeba hiyo burden. Kukosekana maji. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody. Anaenda anashughulika. Anabeba hiyo burden. Anaficha hiyo uji. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. And we have so many people of this people we are talking about in Path of Grace. Tunaenda kuaibika juu ya list. Unasikia mtu ame Bishop, tunafanya hivi. Mambo inakuja imenyooka. Mungu ana aibu inaondoka. Praise, they carry your burden. Praise the name of the living God. When you have people like this in your life, you will never know shame. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. They are not only there in your season of glory, but even in the season of pain, they are there. Praise the name of the living God. Am I speaking to somebody?
Yes.
Hallelujah. Let us celebrate Jesus. When you are looking for people to celebrate, celebrate these burden bearers we are talking about. Praise the name of the living God. They never leave no matter. Let me tell you, they are the embodiment of true friendship. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Ndĩraigua ta ingĩthiĩ na mbere na kũruta gĩthũngũ ngĩaria ũhoro wa burden bearer. Praise the name of the living God. Ruth 1:16. Ruth said, entreat me not to leave you or turn or return from following you. For where you go, I will go, and where you lodge, I will lodge. Your people shall be my people, and your God, my God. Praise the name of the living God.
Amen.
Where you die, I will die, and there will I be buried. May the Lord do so to me, and more also, if even death parts from you. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiwa na watu wanakaa Ruth, you are truly blessed. Unajua mara mingi tunahesabingi utajiri kulingana na the money that is in the bank account. No. Praise the name of the living God. Let me tell you something. A friend like Ruth, praise the name of the living God. This is well. Praise the name of the living God. Anaambia Naomi, kwenye utaenda nitaenda. Praise the name of the living God. Kile utakuwa kula ndo nitakuwa nikikula. Kile utakuwa kunywa ndicho nitakuwa nikunywa. Na hata kwenye utakufa nitakufia hapo. Na anasema hata Mungu asiruhusu hata kifo kikatutenganisha. Let me ask you something. Ruth alikuwa bwana ya Naomi. Praise the name of the living God. Huyu alikuwa mother-in-law wake, lakini amempenda. Praise the name of the. She even commits through a covenant. Praise the name of the living God. May God give you friends like this. Friends who become family. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah.
Amen.
Let me tell you something. When you look in your life and you see people like this, then don't know that you are truly blessed. Jua ya kwamba umebarikiwa. Praise the name of the living God. Ukiangalia kwa maisha yako, uone watu wanakaa Ruth. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Gari ikisema ni kuanguka, mnaangukaga pamoja. Praise the name of the living God. Ikisema ni kuinuka, mnainuka pamoja. Praise the name of the living God.
Amen.
Please value them. Praise the name of the living God. They are rare and they are few.
Let us celebrate Jesus. 1 Samuel 22 verses 1. David departed from there and escaped to the cave of Adullam. And when his brothers and all his father's house heard it, they went down there to him. And everyone who was in distress, and everyone who was in debt, and everyone who was discontented gathered to him and became captain over them. And there were with him about 400 men. Praise the name of the living God.
Amen.
David ni kupotea amepotea, kaenda akajificha kwa cave ya Adullam. Vita imekuwa kali. Lakini maandiko inasema watu ambao walikuwa wamefika mwisho, ndugu zake, familia, praise the name of the living God. Bwana asifiwe. People who had reached somewhere they had nothing else to lose. More than 400 men, they went to him. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wakisimama hapo nje, fanya na sisi venye unataka. Praise the name of the living God. The Bible says he became captain over them. Ukisoma a few verses, the Bible says out of these same men, God raised an army. Bwana ni arogocwo. Hallelujah. Wakati utajenga cathedral ya 100,000 capacity seater. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. There are people you will see. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if na utakuwa ukijiuliza hao watu walikuwa wapi? Tukiwa bedsit, hao watu walikuwa wapi? Tukiwa kwa mabati, hao watu walikuwa wapi? Praise the name. Hiyo wakati kuna parking ya magari inazunguka. Ukiekelea gari wewe ukitoka inazunguka, ina create space. Mwingine I don't know if I'm speaking to somebody. Hallelujah. Praise the name of the living God. Let us celebrate Jesus. When we'll be doing projects, we are talking about billions of money. Praise the name of the living God. And you see people coming, mtu anatolea 500 million. Praise the name of you ask yourself, aki Mungu, ile wakati kwa tunafanya harambee ya 10 million, karibu tuaibike. Hao watu walikuwa wapi? Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
But if there is something, praise the name, and I normally pray, praise the name of the living God. May I never forget. Praise the name of the living God. May I never forget the burden bearers. May I never forget those people who have stood with me over time. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody. Let us celebrate Jesus. And I also pray that I will see you on that table of greatness. Na kuombea that I will see you on that table of greatness. Na kuombea that I will see you on that table of glory. Praise the name of the living God. I want you to look at your life. Praise the name of the living God. Look at 5 years. Look at 10 years past. Praise the name of the living God. Look at the people in your life and look at your life now. Praise the name of the living God. Ukisikia nikisema naomba, praise, it's because I have seen. Praise the name of the living God. Kama sasa naangalianga wapi tulikuwa na wao bedsitter hata kwa ibada ya leo wako. Praise the name of the living God. Kai. This is also a sign. This should also tell us something. Praise the name of the living God. This should also tell us something. Kama 80% ya wenye wako hapa walikuwa bedsitter. Praise, it tells you something. Praise the name of the living God. Stamina yao ikuja ni kwa mambo ya Mungu. Praise the, ime take time kubuildiwa. Praise the name of the living God. Sundays kunakuwa na watu wengi sana. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Si tutakuwa na watu wengi sana. Where are they now? Praise the name of the living God. But when you are in that small bed sitter, praise the name of the living God, we can see a good number of those people here. Praise the name of the living God. How I pray that even on that table of glory, you will still be there.
Oh, yes.
Praise the name of the living God. Ngai ũrĩa ũtũragia ndũgũ na agatũria kĩgongona, arotũrĩria kĩgongona na atũtũrĩrie ndũgũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Before we even pray for burden bearers to come, it's important that you pray also, God, make me one. Praise the name of the living God. Because kuna watu tunakuanga very selfish. Ukiomba unaambia Mungu nitumie burden bearers. Praise the name of the living God. Na wewe unafaa kuwa burden bearer wa mtu na hutaki hiyo. Ukisikia unaongeleshwa kwanza ukuwe burden bearer. Wewe hutaki kuwa burden bearer lakini unataka utumie burden bearer. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May God intervene in our case. The reason why I'm saying I'm praying for you. Praise the name of the living God. Jesus has had how many disciples? Praise the name of the living God.
Praise the name of the living God.
Amen.
Alikuwa na deacons wangapi? Alikuwa na deacons wangapi? Praise the name of the living God.
Amen.
How many people did Jesus heal?
Many.
Wale walikula mikate walikuwa wangapi?
Wengi.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ni wangapi walikuwa na yeye wakati alikuwa kwa msalaba?
Very few.
Praise the name of the living. How many?
Very few.
Praise the name of the living God. Nani na nani? The thief and atumpigie makofi mazuri. You are right. Hata thief alikuwa hapo. Praise the name of the living God. Lakini kwa wale alikuwa amehubiria, praise the name of the living God, ni John peke yake na mama yake. Praise the name of the living God. Mimi naomba kwa maisha. You praise you at times, praise the name of the living God. You may mistake the crowd for family. May God select Johns for you. Mungu akubariki na watu kama John. Praise through thick and thin they are there. Niufikiria ku scenario ya Yesu nakasirika. Ndaigua ndarakara. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Joseph of Arimathea. Praise the name of the living God.
Amen.
Akibeba msalaba ya Yesu. Yes, I may not be able to take it away from him, but I can help him carry it. Praise the name of the living God. I wish hata alikuwa kwa ile group ilikuwa inakula mikate. Praise the name of the living God. Kwa wale walikula mikate hakukuwa na hata mmoja kwa crucifixion. Ngai aromũrathima na Johana ingĩ.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody. Bwana asifiwe. You know, right now power has been given to everybody. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza, you know, kuna watu ulikuwa unataja mambo na UDA, tukienda election mtu anapandwa na damu hadi anakaa ni kama anataka kukasirikia, karibu akupige. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu walikuwa wanapigania hiyo chama, sasa wako wapi? Praise the name of the living God.
Amen.
The same people who called him savior are the same people who change language. Praise the name of the living God.
Amen.
And said crucify him. Praise the name of the living God. Hallelujah.
Amen.
Kai, niĩ ndagwĩtĩria andũ mahana Johana.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
People who stand with you through thick and thin. Saizi wakati power imepatiana kwa kila mtu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Mtu anaingia kwa TikTok, page yake already ni TV.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Anaweza amka leo, amue nataka kuchafulia shadow jina. If you don't have people who believe in you and people who can stand with you, praise the name of the living God, you will be surprised at how people change.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ni fununu, hata hakuna ukweli, but you will be surprised at how many people will stand with you. Praise the name of the living God.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Nidamuhoera andũ mahana John. Naombea kwa list yenu ya marafiki. Kwa phone book yenu juu najua umesave watu zaidi ya 2000.
Uh-huh.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiweka status, na ndio unawekeanga status kila siku. Praise the name of the living God. Ndio waone. Praise the name of the living God. Uko na watu zaidi ya Praise the name of the living 2000.
2000.
2000. Wina andũ makĩria ngiri. Ndona harĩ acio ngiri igĩrĩ. Mimi nakuombea ndani katikati yao Mungu akuzalishie John wengi.
Amen.
Juu ukiwa na watu kama Peter watakuruka na sio mara moja. Mara ngapi?
Tatu.
Praise the name of the living God. I don't, ukiwa na watu kama Judas, Kai watakuuza thedi ngapi? Kai. Koro, kama ni Kenya shillings. Sasa 30 bob, 30 bob inaweza nunua nini? Kama ni Kenya, ona madathi manate ni ukuona. Kai. Praise the name of the living God. Na wote kwanza ni watu walikuwa kwa klasi ya Yesu ya discipleship.
Amen.
Kwanza ni watu sikiza, wacha nirudie. Kwanza ni watu walikuwa kwa klasi ya Yesu ya discipleship. Alikuwa anahubiria kila Sunday. Kai.
Thursday.
Kai. Kai atota hivyo. Ukisikia nikisema anawaombea, na naombea Palace of Grace. Wale wako na wale watakuja. Hiyo wakati wa glory. Mungu atusaidie tuwe pamoja. Ni juu najua. I know how fast people change.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God. There's a person we had even paid for rent. Praise the name of the living God.
Amen.
Kati ilifika, alikuwa na si hata bishop tena. Praise the, that time hata angekuita baba. Praise the name of the living God. Times changed. Na akiwa anaongea alikuwa anasema huyo jamaa. Huyo jamaa. Praise the name of the living God. Ngai, niĩ ndamuhoera Ngai aromũingĩhĩria Johana ingĩ. Praise the name of the living God. And how, let me tell you something, Guy, na nawaombea usiinvest kwa magugu, usiinvest kwa chafu. If you invest in chaff, it will end up in tears. Ukiinvest kwa maurafiki hawezi depend on, it will end in tears. Praise the name of the living God.
Amen.
How I pray from today that God atainua John wakuwe wengi kwa maisha yako.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
I know what I'm talking about. Praise the name of the living God.
Amen.
Because it has happened several. It has happened several. It has happened several. How I pray. How I pray. Ngai amũingĩhĩrie Johana.
Amen.
Na Mungu anisaidie niweze kumove on kwa hiyo ingine. Number 2, engaging prayer and fasting. Matthew 17:21. Amplified version inasema, but this kind of demon does not go out except by prayer and fasting. For you to engage speed and acceleration, you must be a man of prayer and
Fasting.
Na ukiangalia Bible mingi, hiyo verse haikuangi. Wameanza kuedit. Let me tell you something. Guy, when you look at most Bible versions, in Matthew 17:21 imetolewa. The very few Bible versions ziko nayo. Juu shetani hataki ujue ukweli. So what you can use to overcome the plans and the plots of the enemy ndizo wanajaribu kutoa. Praise the name of the, does your version have Matthew 17:21? Check your version kama iko nayo. Kama haina, enda utoe, download yenye iko nayo. Kama hata the physical manuscript you have does not have, go and buy a new one. Amen.
Amen.
Daniel prayer for 21, aliomba for 21 days until he received what he was praying for. Hakuacha kuomba hadi wakati alipokea kile alikuwa anataka. Praise the living God. Shida yetu, we give up too fast. Praise the name of the living God.
Amen.
Alikuwa anaombea vitu ngapi? Kitu moja. Praise the name of the living God. Could it be our problem ni kushikanisha mambo 15? Unaombea siku mbili, siku tatu, unaombea mambo 15. Praise the name of the living. Alafu Mungu akosa kutenda. Wewe ndio wa kwanza kunungunika. Ngai ndajiguaga. Ngai ajigeta waiting bay. Hashiki simu siku hizi. Praise the name of, ni kama ameni block. Praise the name of the living God. Ni kama picha imepotea. Praise the name of the living God. Na sasa hizo umeomba siku mbili na unaombea vitu 15. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na unaomba masaa ngapi?
3.
2 hours, 30 minutes. 30 minutes umeshinda kazi na ile wakati unaomba already umechoka. Umeoga kwanza uko fresh, so unasikia uko na kausingizi. Praise na hiyo 30 minutes umeombea mambo 15.
Kabla useme amen umelala.
Daniel in 21 days of fasting and I spent time in prayer. Alikuwa anaombea mambo ngapi?
Moja.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wewe tiga kunyitanĩria maũndũ maingĩ. Praise the name of the living God.
Amen.
Elijah alikuwa anaombea mambo ngapi? Ile wakati alikuwa anatuma servant yake.
Moja mama.
Alikuwa anaombea mvua yake. Anaomba mara ya kwanza anatumana anaambiwa hakuna kitu. Anaomba mara ya pili anatumana anaambiwa hakuna kitu. Wakati alisikia kumeonekana wingu linatoshana ngumi ya mtu, ndivyo aliinuka. Praise the name of the living God.
Amen.
Hiyo time yote alikuwa anaombea one thing only. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo unaamka unalilia Mungu juu ya marriage. Jioni unaanza kunungunika juu ya kazi. Kesho ukiamka unaanza kunungunika juu ya sister yako. Praise the name of the living God. Ama juu ya brother yako. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Let us start praying strategic prayers.
Amen.
Praise the name of, for a season, pray for something. Praise the name. When you are done with one thing, now go to the next thing. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. Hata chakula huwezi kupika hizo aina zote mara moja. Praise the name of the living God.
Amen.
Us to realize Elijah buried his head under his feet, between his feet. Na aliinuka tu wakati alisikia kumeonekana kitu. We don't stop praying until we hear of a sign, until we get a sign of our answered prayers. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana, we don't stop praying until we see something. Praise the name of the living God.
Amen.
Prayer and fasting is a key to speed and acceleration. Praise the name of the living God.
Amen.
Number 3, engaging faith. Faith in this kingdom is not only a currency. Currency ni kama hivyo wenye uko na noti ya 100, si inaweza enda na iko na nguvu ya kununua. Si ndio? Praise the name of the living God.
Amen.
Faith sio currency peke yake, sio nguvu iko nayo tu ya kununua peke yake. Praise the name of the living God. It's also a womb. In the spiritual realm, ni kama tumbo ya mwanamke. The moment umenunua kitu kwa anga ya kiroho kwa imani, ikiachiliwa na mbingu, huanga ina land kwa womb yako ya imani. Praise the name of the living God. Na pia it's a channel. Ile channel yenye hiyo baraka itatoka in the spiritual realm kufikia in the physical realm inaitwa faith. Am I speaking to somebody?
Yes.
Hallelujah. Tupate viti dakika moja. Tupate viti dakika moja. Hebrews 11:1. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Praise the name of the living God.
Amen.
The question is, can we trust in God's promises even when we cannot see them with our eyes? Can we trust in God's promises even when we cannot see them with our eyes? Hebrews 11:1. Now faith is confidence in what we hope for and assurance of what we have not even seen. Praise the name of the living God.
Amen.
The question is, praise the name of the living God, can we trust in God's promises even when we cannot see them with our eyes?
Amen.
The Bible also says that blessed are those who have believed before they have even seen. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu watajua mimi ni bishop wakati wataona nimeanza kuenda na escort ya gari 5 za black. Hiyo ndo wakati wataona askofu. Sasa hizi ni kijana tu anahubiri injili. Praise the name of the living. Hiyo ndo wakati watajua wenyewe anakuaga. You know that is how. Praise the name of the living God.
Amen.
Kuna wakati kuna watu wataona church. Wakati wataona imejengwa ya gorofa. That's the time they will see. Right now, they are not seeing a church. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Blessed are those who believe even before they see. Praise the name of the living God.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Mark 11:22-24. Have faith in God. Jesus answered, truly I tell you, if anyone says to this mountain, go throw yourself into the sea, and does not doubt in their heart, but believes what they say will happen, it will be done for them. Ni Yesu anaongea, na niliwaambia kama kuna mambo maneno mnafaa kuwa careful nayo, maneno Yesu alisema. Anawaambia ati mtu akiamini, ambie hii mlima ng'oka na uingie kwa ziwa, itaingia. Na huyo ni mtu mwenye ako na imani kidogo kama ya mustard seed. Hii yetu kama ile kidogo inang'oaga milima, hii yetu yenye haiwezi ponya kichwa, headache na stomach ache ni gani? Praise the name of the kama ile kidogo inang'oa milima. Praise the name of the living God. Are we sure hata kwa faith tunafaa kuongelea tuko na imani? Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Amen.
Hii Mungu anakawia kidogo. Praise the name of the living God. Miezi 2, miezi 3 mtu anatoka kanisa. Praise the name of, do we even have faith? Praise the name of, if there's a generation that wants miracles, it is this generation. But if there's a faithless generation, it is this generation. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let us celebrate Jesus. Matthew 21:22. If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer. Kama ukiamini utafanya nini? Utapokea. Kwa hivyo, even if a prophecy is released, and I believe that you receive what has been released in the spiritual realm. If you don't believe, praise the name of, will you receive?
No.
Na ndio maana nimewaambia faith sio currency tu, it's also the womb ya kureceive kile kimeachiliwa. Ukienda airport, ndege haiwezi land kama haijaflagiwa. Kuna kabendera kanafanyagwa hivi ndio sasa iland. Praise the name of the living God. Even if I stand here And I prophesy for 3 hours. Praise the name of the living God. Usipo flag bendera yako ya imani flag hivyo, kile kimeachiliwa kwa anga ya kiroho hakiwezi pata landing. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Na nawaambiaga hakuna duka Moi Avenue mtu anaendaga second floor ananunua laana. Hakuna duka hiyo street ingine inaitwa aje? Itakuwa hiyo street inaitwa aje? Tom Mboya. Praise the name of the Gutire street, Tom Mboya Street. Aha. Mundu athiaga, ugathiĩ third floor ukenderio kirathimo. Am I speaking to somebody? Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiona familia na uone kuna pattern na iliinuliwa kwa madhabahu ya witchcraft, hiyo witchcraft haikuingia hivyo tu peke yake. Praise the name of the living God.
Amen.
Let me tell you something. Praise the name of the living God. Mtu hata akafanya uganga, praise the name of the living God, kama hauamini ya kwamba witchcraft inaweza kuwa na nguvu juu yako, praise the name of, haiwezi kuwa na authority over your life. Praise the, for it to work there must be connection, na lazima pia kukuwe na somewhere in your faith kukuwe na gap yenye inaamini ya kwamba witchcraft inakuanga na nguvu. Am I speaking to somebody? So ukiona madhabahu kwa familia, ukiona kwa familia kuna madhabahu ya witchcraft, jua kuna mtu, kitu ya kwanza tunasema faith ni currency. Akatoa pesa, akalipa gharama, akaenda kwa mganga, akatoa dhabihu. That is a currency. Praise the name of the living God. Alikuwa anaamini atasaidikia kwa nini? Kwa witchcraft. Praise the name of the living God. Number 2, faith is a womb.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati kuliachiliwa kile kiliachiliwa, praise the name, ikapata kuna room imetayarishwa, hiyo womb ikapata landing. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God. So for it to, ndio hiyo madhabahu iweze kuondoka, lazima kuwe, as I stand here, I stand na nanena kwa imani ya kwamba hiyo madhabahu ya witchcraft inafika mwisho.
Amen.
Lazima pia Ruth uamini ya kwamba, praise the name of the living God, miaka ya hiyo madhabahu kutawala kwa familia yenu imefika mwisho.
Amen.
Iliingizwa na mtu ambaye alikuwa anaamini iko na nguvu, na kutoka itatolewa na mtu ambaye anaamini kuna madhabahu ingine ambayo pia ni ya kale kuliko madhabahu ya witchcraft yenye inaweza itoa madhabahu yenye iligharamikiwa pale Calvary. Am I speaking to somebody?
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Faith. I miss a generation we had their faith. Praise the name of the living God.
Amen.
There is an apostle. He has one of the biggest ministries we have in Kenya. Anaitwa Wairimu Nelson. That time after kulikuwa na issues in her marriage and stuff like that. Kuna season Mungu alimwangalia sana. Na alikuwa anatumwa in a certain plaza in town. Unanenewa na Mungu, you are given a vision, go to a certain floor. Anaenda, she just presents herself. Anasema naitwa so and so, niliambiwa nikuje hapa. Praise the name of the, anapatiwa envelope. Mara ya kwanza ilikuwa na 200,000. Praise the name of the living God. Anaenda. Sasa hizo ni after a very terrible, after a very bad divorce. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara ya pili akiwa amefinyika, akatokelezewa, akatumwa in the same place. Akaenda. Wakati aliingia, akapatia the same explanation. Niliambiwa kujie bahasha na imeandikwa jina la Wairimu Nelson na iliachwa na Waarabu. Akapatiwa, akatoka akaenda. Mara ya tatu yule mdosi ndo alitoka akauliza secretary, kuna Waarabu wanakujanga wanaacha bahasha, wanaandikishaga jina gani? Secretary akamwambia hakuna Waarabu wanaonaga. Praise the name of the living God. Lakini mwenye anapatiana bahasha, praise the name of the living God, kuna Waarabu wanakujanga na wanamwachia bahasha.
Amen.
Praise the name. Those are transactions of faith. When you are a man of faith, praise the name of the living God.
Amen.
Unatoka unaenda TRM, unafanya shopping. Kwanza unachukua ile trolley kubwa. Ha. Unaenda unachukua mafuta ya 20 liters, unaweka. Praise the name of the living God. Unaenda kwa unga, bill, weka. Hauna praise the name of the living God. Home theater, unawafanyisha kazi, wanafungua, wanaweka. Unasukuma. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Anything you desire, You are picking them by faith. Kuja ukifika hapa kwa kashia, unaiwacha na unaenda. Praise the name of the living God. Unaenda ukiwa unaambia Mungu, nimenunua kwa imani, lakini naamini ya kwamba utanibariki na next time nitakuja na nitaenda nazo nyumbani. Praise the name of the living God. Leo nguvu ya mfuko. Leo nguvu ya mfuko imeniruhusu nifike kwa kashia. Lakini next time
Nitaenda nazo nyumbani.
nitaenda nazo nyumbani. People of faith. Praise, I told you of a lady. Praise the name of the living God. Alikuwa anaamini atakuja kuolewa. Akanunua trouser na shati ya jamaa. Very beautiful. Praise the name of the living God. Alafu akaihang kwa ukuta. Jamaa wamekuja kigosho, wamekuja kesha. Trouser ikafanya nini? Praise the name of the living God. Alafu ile trouser ikakuwa ni ha.
Amen. Fiti.
Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo msichana alifanya harusi. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ingine ni history. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
I've seen barren women.
Yes, you.
Mtu ametafuta mtoto, amefika pahali amekosa, all of a sudden apata idea. Nitaenda nitanunua nguo za kijana. Kwanza anaenda anunua zile za jeshi. Every time anaziombea na anaziweka chini ya pillow yake. Asubuhi akiamka anazishika anazinenea. Siku moja hii tumbo yangu itabeba mtoto wa kijana na atavalia hizi nguo. Hizi kwanza ndizo atatoka nazo hospitali. Finally God comes. Where is the generation of faith? Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you.
Hallelujah.
Amen.
You know, I miss the days. There was a time, hata ukiingia kwa radio sana ama kwa TV ulikuwa unapata zile gospel zinahubiriwa ni faith. Praise the name of the living God.
Amen.
And there are people, praise the name of hiyo time unapata mtu ameenda amechukua mchanga nyumbani. Kuna ibada ya mchanga. Praise the name of the living God. Wanakuja, praise the name, kila mtu na mchanga yake. Wanaombewa, zinatakaswa na maji. Praise the name of the living God. Wanaenda wanarudi. Praise the name, kwa imani. Na familia zinakoma. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you.
Where is that generation of faith? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I know kwa hermeneutics. Kwa hermeneutics itakwambia wale waliambiwa wapossess walikuwa wao. That is hermeneutics for you. Praise the name of the living God.
Amen.
But if you have faith, I know, praise the name of the living God.
Amen.
Unaweza enda ukanyage mahali na useme mahali hapa kama jinsi ambavyo Abraham aliambiwa angalie kulia, angalie kushoto, na Mungu akamwambia atampatia. Hata mimi naamini Mungu atanipatia. By faith, praise, there are things that we birth into reality. Praise the name of the living God. But the problem is we no longer have a generation of faith. Praise how I pray ya kwamba Mungu atainua watu wa imani kutoka siku ya leo. Amen.
Amen.
Number 4 and the last one, engaging the prophetic. 2 Kings 7:1. Elisha said, hear the word of the Lord, thus says the Lord, tomorrow about this time a measure of finest milled flour will sell for a shekel and 2 measures of barley for a shekel at the gate of Samaria. Praise the name of the living God.
Amen.
Economy imeharibika, watu wanakula, wanawake wanabishania mtoto wa kule. Praise the name of the living God.
Amen.
And then king anakuja anatumania a prophet. Prophet anasimama anasema tomorrow at a time like this, unga itakuwa ikitoka shekeli 2. Praise the name of the living God. It looked like madness.
Amen.
Hata yule mwenye aliambia alimwambia, hata Mungu mwenyewe akafungua floodgates za mbingu. Unajua venye economy ni mbaya. Praise the name of. Do you know how close mothers are with their children? Do you know how close mothers are with their children? Wacha saa kufikiria wa decide. Leo tunakula kangu, kesho tukule kako. Wacha hapo kwanza. Jaribu uguze. Jaribu ugonge by mistake, kama misbehave. Uko nyiterwa 6. Uko you will explain yourself. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Hii level ya kukula mtoto ni level hata I'm very certain. Praise the name of the living God. Hata hapa tukauliza, kuna mama atasema afadhali nikufe kuliko hiyo siku nipate ya kukula mtoto wangu nimbadilishe akule mlo, akue chakula. Am I speaking to somebody?
Yes.
That is the mother I know. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakifika hapa, wamefika hadi wanakula watoto. Si ni kumaanisha kuna watu waliona kwa hiyo community, mama anakufa, watoto wanakufa. Praise, you reach somewhere, you feel as if God had, I don't know if I'm speaking to somebody. Ukisikia mambo imefika wanakula watoto, things were really, really bad.
Praise the name of the living God. And then a prophet wakes up and says, tomorrow at time like this, unga itakuwa itoka shekeli 2.
Amen.
4 years, not 2 years. Wacha sisi tunakosa mvua mwaka moja. Chakula inafika 300, tunaanza kunungunika, tunaingia kwa barabara. For almost like 15 years hakutakuwa na mvua, hakutakuwa na mavuno. So kwa shamba hakuna chochote. The fields ni mchanga, hata nyasi hakuna. Juu I'm very certain kama kungekuwa na nyasi. Ama ujui Kenya kuna wakati kulikuwa na njaa, watu walikuwa wanakula nyasi kama sukuma. You know there was a time like that in Kenya. Ni stories za jaba ama ni ukweli? Si kulikuwa na time kama hiyo Kenya? Hĩndĩ andũ marĩaga nyeki ta irio, ta nyeni. Praise the name of the living God. Kungekuwa na nyasi si wangepika. Praise ni kumaanisha hata hiyo nyasi hakukua. Praise the name of the living God. Kumekuwa na kiangazi, mambo ni mbaya. Praise the name of, and then a prophet says tomorrow at a time like this. Hata utaamini. Praise the name of the living God.
Amen.
This gentleman never doubted. This gentleman doubted. Na akamwambia hata Mungu mwenyewe akafungua milango za mbingu. It's not possible. Praise the name of the living God.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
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 But it happened. That is the power of the prophetic. The prophetic iko na nguvu ya kubadilisha hadi economy. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Na economy ikiwa that bad, a prophet speaks. The following day, economy may align. Praise the name of that is speed. That is speed. Hata economists wanaweza kuambia kuinua economy yenye ni mbaya namna hiyo, it needs time. For there to be such a turnaround, praise the name of the living God, lazima neema ikuwe imenena.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
2 Kings 4:16. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in your arms. No, my Lord, she objected. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
About this time next year, you will hold a son. No, my Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni vizuri ukisoma hizi story unajaribu kupicture hiyo. About this time next year. Nura, simama hapa. Nataka ufanye hivyo venye huyu mwanamke alifanya. About this time next year, Elisha said, you will hold a son in... Simama hapa. No, my Lord, she objected. Please, man of God, don't mislead your servant. About this time next year, you will have a son. Praise the name of the living God. Huyo mwanamke alikuwa amefika wapi? Are you sure hakuwa ameprofesaiwa tena? Ndio amwambie, ndio amuobject, amwambie usinipime. Nikikusaidia sikuwa nataka unitabirie. Ni ndathirwo kuigana. Praise the name of the living God. Am I speaking to some? Na ndio ujue ako serious. After hapo alienda. Ilibidi atuma. Praise the name of the living God. She objected. Do you know how many times she had tried kupata mtoto? Akifika place ananenewa prophecy ya mtoto anakataa immediately. Alikuwa amejaribu mara ngapi? She must have been frustrated. Ushaiombea kitu. Praise the name of the living God.
Amen.
Unaiombea, it reaches somewhere hadi una lose grace ya kuiombea tena. Until you even wacha hata kuacha kuombea, you even forget you are praying for it. That is where this woman alikuwa amefika. Alikuwa ameombea mtoto, ameacha kumuombea hadi amesahau alikuwa anamuombea. Sasa ameanza kuheal. Praise the name of the living God. Ameanza kuheal kutoka na heartbreak na kucome into terms ya kwamba hataibarikiwa na mtoto. And then a prophet comes. Anamwambia about this time next year. Kwa nini hata object? Naona ni kama ni kupangwa anapangwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa mwanamke amengojea miaka hiyo yote, kuambiwa about this time next year, kuambiwa mwaka inakuja, that is speed. When you have waited for 12 years, kama the woman with the issue of blood, and then uambiwa about this time next year, that is speed. Praise the name of the living God. Na kuna watu siku ya leo, praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wameng'ang'ana kupokea, lakini kutoka siku ya leo mimi nawaingiza kwa dimension ya speed in the mighty name of Jesus Christ. Tusimame. I want you to hold your neighbor's hand. It doesn't matter how long it has taken, but by the power of the prophetic, I declare divine speed.
Nataka ukafungulisha, ambia Mungu kile ambacho anaomba, Mungu kampatie speedily katika jina la Yesu Kristo. Quicken their breakthrough, quicken their miracle in the mighty name of Jesus Christ. I stand as a prophet to challenge whatever has been standing on the path of your miracle. Barriers are being broken now. Embargoes are being lifted now in the mighty name of Jesus Christ. May you thou receive the grace to accelerate in the mighty name of Jesus Christ. Rasuba devada tebata tefrokadida deluveria makoba hatele kapostea maronde geba ila la kosha area. Nimetangaza kutoka dakika hii mambo ikaanza kutendeka kwa haraka. Nimetangaza grace, speed and acceleration in the mighty name of Jesus Christ. Afilaha nidalhizo exida abuna kazuta ovataga promaizo de gosteleta. We declare the grace for speed and acceleration in the mighty name of Jesus Christ. Na mambo ikatendeka speedily, na mambo ikatendeka speedily katika jina la Yesu Kristo. If you are not born again and you want to get born again, I want to give you this chance. Kindly repeat these words after me. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nitakase na ukaniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uandike jina langu kwa kitabu cha uhai na uzima wa milele. Nimekiri ya kwamba nimeokoka na Kristo ni Mwokozi katika maisha yangu. My Father and my God, I come before thee because of the son and daughter. Hivyo amepatia nafasi katika maisha yake. Natangaza mwanzo mpya juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Kuria maundu maria gucagia manjie guthie speedily thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. My Father and my God, I push or pull him to align, my Father, my Redeemer, according to your plan in destiny, in the mighty name of Jesus Christ. Kuma ndagĩka ĩno mũtengateng'erie nginya egwatĩre kĩrathimo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Congratulations. From today you are a new creature. The old has passed away and the new has come. Praise the name of the living God. Hold your offering with my Father and my God, nimebariki sadaka na fungu zetu za kumi. Daudi rathime ndungata ciaku gatũrũme Clever Contero Sarabi. From wherever they were watching from, I declare your blessings over their lives in the mighty name of Jesus Christ. Marathime mũndũ na kĩndũ na kĩngĩ kĩongona itheru kĩa matu-inĩ Ngai. Thate gwa tha cice gwa citũ na gwata igana kwa igana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mathikĩre marima no mategũrĩre mĩtego thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. May you level mountains. Go ahead of them, my Father, my glory, aligning things in their favor. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, do I pray. We'll give offering through the pay bill that is on your screen. The altar, we will bring the offering to the altar, and I know God is going to bless us. But before we end, tutamalizia na worship. Praise the name of the living God. Nataka kukaribisha mtumishi akuje atusalimie. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. A great man of God, also a great worshipper. Karibu sana. Kindly say hi.
Hello. Praise the Lord.
Amen.
Our God is good And all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Thank you very much. I feel excited to be in the presence of God and also to be part of you. Nimekuwa nikiwasikia, lakini wakati mwingine natokea nimechoka, but our sister akaniita. Sio huyu, huyu ni neighbor yangu na hakuniita. Ni vizuri ujue.
Chome sana.
But thank you very much. I am very much humbled. Thank you, Bishop. God bless you so much. Oh, my name is Brian Eddie Kirago wa Maine na Baire. Thank you.
Pastor Brian, praise the name of the living God. Uliitwa na our lead wa praise team, na mimi ningependa kualika kesho uje utuhubirie na Mungu atatubariki. Tumpigie makofi mazuri. He's also a great man of God. Praise the name of the living God. We met some time back in Njombe High School. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. And he was a very good lead wa praise team. Alikuwa mwimbaji mzuri sana. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hiyo time tulikuwa tuna record nyimbo na keyboard. Praise the name of the living God. Bwana Ngai na kai guthiaga atia? Tutire twahiti. Twarekondaga nyimbo na keyboard. Praise the name of God. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa anaimba sana na mimi nilikuwa na rap.
Kirudiwo, kirudiwo.
Kirudiwo?
Aimbe leo.
Hapana, hiyo.
Atupe worship.
Let us worship as we wrap up. Atuimbie worship, atuimbishe worship moja. Pastor Brian, tumkaribishe kwa makofi mazuri. They're requesting you lead us in 2 or 3 worship songs.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Imba, hakuna,
Hakuna, hakuna kama wewe.
ha, hakuna kama wewe. Oh, hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
hakuna. Oh, wewe ni mwema, wastahili, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna,